For the public consumption. Gene Man is here.
Ili tukuite wewe ni msanii mkubwa kutokea Afrika ambaye una sold out kwenye arenas na stadiums kubwa nje ya Afrika, basi sehemu ambayo unapaswa kukata utepe ni O2 Arena, London, Uingereza, venue ambayo inaweza kubeba watu zaidi ya 20,000. Na tulikwisha kuona haya kwa miaka takriban mitatu ama minne ama mitano kabisa kwa wasanii mbalimbali kutokea Afrika kuhusu kwa kusold out ama mwitikio kwa mkubwa wa matamasha yao O2 Arena. Tumekwisha kuzoea haya ni mambo ambayo yamekwisha kufanywa na Burna Boy, Davido, Wizkid. Kwa mwaka huu 2023 alianza Asake, na usiku wa kuamkia hii leo Rema kutokea Mavin Records nchini Nigeria naye pia amekata utepe kwa tamasha lake mwenyewe. Msanii huyu wiki moja kuelekea kufanyika kwa tamasha hili tayari alikuwa amekwisha kusold out watu zaidi ya 20,000 kama capacity ya O2 Arena ambavyo inaruhusu, lakini pia kueleza kuwa licha kuwa amekuwa na mafanikio makubwa sana, yani kuna uhakika wa kutumbuiza mbele ya idadi husika, lakini ametumia muda mrefu sana kutokana na promotion ambayo alitangaza takriban miezi 4 iliyopita. Msanii huyo siku jana ameandika historia kubwa sana hasa kwa wapenzi wa muziki kwa Uingereza kumshuhudia live akitumbuiza kwa mara ya kwanza kwenye idadi kubwa sana mashabiki, ukizingatia kuwa licha kufanya vizuri sana katika kipindi cha muda mchache hakuwahi kukutana kwenye tamasha lake mwenyewe kwenye idadi kubwa kama hii. Msanii huyu kuelekea kupanda on stage kutumbuiza kupitia Twitter alitoa shukrani zake za dhati kwa msanii Burna Boy ambaye miaka miwili iliyopita alimpandisha kipindi ambacho Burna Boy alikuwa akifanya ile Spaceship Arena Tour, alimpandisha Rema kama surprise guest O2 Arena, na hiyo ilikuwa ni kwa mara ya kwanza kwa msanii Rema kukutana na idadi kubwa sana mashabiki kwenye tamasha la msanii mwingine. Lakini hapa sasa alikuwa akitoa shukrani hizo kwa Burna Boy kwa kusema kuwa kabla sijapanda kwenye stage nataka kusema ama kutoa shukrani zangu kwa Burna Boy kwa kunipandisha kwenye jukwaa la O2 Arena miaka miwili iliyopita, lakini leo sasa ni zamu yangu kupanda kwenye stage hili na kushare furaha ama muziki na mashabiki zangu, na natamani sana Burna Boy ungekuwa hapa, lakini hakuna shida. Yote ya yote na kushukuru kwa motivation. With love, Rema. Hiyo ni tweet ambayo alishare masaa mawili kabla ya kupanda on stage Rema O2 Arena. Imekwisha kuzoeleka kutokana na ukubwa wa venue, wingi wa mashabiki na hadhi ya tamasha husika. Wasanii wote kutokea Afrika ambao wamekwisha kupata nafasi ya kutumbuiza O2 Arena, basi entry ni zake kubwa sana. Kwenye performance ambazo Wizkid amewahi kuzifanya O2 Arena, kuna zile entry ambazo alikuwa akiingia, unakuta stage ipo kwa chini kama kwenye andaki, then linakuwa linapanda kwa juu na kutengeneza tu tension kwa mashabiki. Sometimes unakuta anaingia na kamba. Tumekwisha kuona hivyo kwa Burna Boy pia. Na kuna moja performance ambayo alifanya Davido mwaka jana mwanzoni kabisa, yeye aliamua kupanda na cage maalum, na hii huwa ni sehemu ya ubunifu tu. Kwa mwaka huu Asake aliyekata utepe kwa mwaka 2023, yeye aliamua kupanda na helicopter kama entry kwenye tamasha lake na kutengeneza utofauti kati ya msanii mmoja na mwingine ambao tayari amekwisha kufanya matamasha makubwa kwenye venue husika. Sasa Rema, msanii huyu unaweza kusema ni kama ametengeneza challenge ama amefanya utofauti ambao kwa namna moja ama nyingine amewapiku wasanii ambao tayari wamekwisha kupita hapo. Msanii huyu alishare moment kubwa sana na mashabiki zake kwa kupanda mara mbili jukwani. Kwenye phase ya kwanza, Rema aliingia na mfanano wa farasi kama unavyo kwenye picha pamoja na video hizi, na hii kuweza kutengeneza tu mvuto na upekee wa entry ambao yeye aliamua kuingia nao na kisha kufanya performance yake kubwa sana, na kisha baada ya kushuka na kisha kurejea sasa kwa mara ya pili akiwa kwenye bundi. Yani huu ni mfanano wa bundi, lakini sasa ni jukwaa limetengenezwa katika mfanano wa kinyago cha bundi, na kwa katikati pembeni kuna mabawa. So kwa katikati sehemu ambayo ni kama sehemu ya mgongo ndipo lipo jukwaa ambalo yeye alikuwa kwa juu akifanya performance kwenye masaa kadhaa ambayo alipata nafasi kufanya hivyo. Ukumbuke msanii huyo mara kadhaa amekwisha kuanza kuhusishwa kuwa anajihusisha na masuala ya kishirikina hasa kishetani kwa mambo ambayo amekuwa akiyafanya upande wa ubunifu wake kutumia bundi, ndege aina ya bundi, lakini pia rangi nyekundu. Lakini sio hivyo tu, hata muonekano wake. Kipindi ambacho kwenye hii phase ya pili alipokuwa amepanda kwa kutumia bundi, sasa kuna mask ambayo alikuwa amevalia. Asilimia kubwa watu ambao kwa live hata upande wa YouTube hawakuvutiwa nayo, lakini pia energy na upigaji wa kelele ambao alikuwa akiufanya Rema, wengi bado walikuwa wakimhusisha na masuala hayo ya kishetani. Kingine kikubwa tu ambacho kwa sasa pia kimechukua nafasi ni kuwa Burna Boy ambaye alimpandisha Rema miaka miwili iliyopita, usiku wa jana, kipindi ambacho Rema alikuwa on stage kwenye tamasha lake mwenyewe, Burna Boy ambaye yupo nchini Marekani alikuwa akilifuatilia tamasha hilo yeye pamoja na timu yake yote kwa kumtazama kwa njia ya video, na hii ni moja tu ya support ambayo Tumekwisha kuzoea wasanii wa Nigeria wakishirikiana kwa namna moja ama nyingine, na imekuwa na positive reaction kwa mashabiki, yani ya kuwa Burna Boy kwa ukubwa wake kuacha shughuli zake licha kwa kupata nafasi ya kujumuika na msanii huyo, lakini kutumia muda wake yeye na timu nzima kumtazama msanii ambaye ana umri mdogo kwa sasa, makubwa ambayo anayafanya O2 Arena. So kama unavyo kwenye video hii, hii ni ile moment ambayo Burna Boy alikuwa akimshuhudia Rema kwa njia ya TV. Moment zingine kubwa kwenye tamasha hili la msanii Rema ni kuwa kipindi ambacho alikuwa akifanya performance, timu nzima Mavin Records inayozungumzia wasanii kutokea kwenye record label hii ya Don Jazzy wakalivamia jukwaa kama sehemu ya kumpa support msanii mwenzao, na kila mmoja yani kwenye timu nzima ya wasanii wa Mavin Records kutumbuiza kazi moja moja ambazo ni hits, lakini pia kuzitumbuiza kazi za pamoja ambazo ni joint kama wasanii wa record label hiyo. Ameandika historia kubwa sana Rema, ambaye mwisho kabisa ambao alikuwa akitumbuiza akaamua kutoa shukrani kwa mashabiki zake na kusema kuwa anashukuru kwa kutumia muda wao. Sio rahisi kupata fedha kwa ajili ya kununua ticket, lakini pia ni kitu ambacho anakiona ni cha thamani kubwa sana. Watu wamesafiri kutoka mbali kuamua tu kushare furaha pamoja na msanii huyo. So hiki ni kitu ambacho hatukisahau katika maisha yake na kudai kuwa ataendelea kuwapatia vitu ambavyo ni heavy. Sikia hapa ambacho anakisema msanii huyu na ufahamu tu. Rema, hii ni historia ya pili kwenye maisha yake ya kimuziki, kufanya makubwa kwa kukutana na idadi kubwa sana mashabiki, ikiwa ni kwa mara yake ya kwanza, lakini ikiwa ni rekodi ya pili kuifanya baada ya rekodi ya kwanza kwa single yake Calm Down ambayo kwa sasa inaelekea mwaka wa pili mfululizo ikizidi kufanya vizuri OG, pamoja na version ya pili ambayo ipo na Selena Gomez ambayo ni single iliyofanya vizuri kwa wakati wake kidunia. Ufahamu tu ana takriban miaka 4 kwenye game, lakini tayari amekwisha kukata utepe O2 Arena. So tusubiri ni maeneo gani mengine ambayo atafanya tours ambazo zitakuwa na mwitikio mkubwa sana kama ambavyo tumekwisha kuona kwa Davido, Burna Boy na Wizkid. Lakini ufahamu tu O2 Arena ndiko sehemu ambako wasanii hawa wote wameanzia. Hii hapa ni SnS Management.
Say you have a big place in my heart. I'm very grateful for you all coming on a work day to see Rema regardless. I'm grateful. It's not easy to spend your hard-earned money to get my tickets and all of that. Thank you so much for standing beside me. I'm truly, truly grateful. And I hope that each and every one of you know that this is not a Rema concert. It's a Rema party. Another.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.